Nafikiri siku zilizopita tuliweza kumuona Diamond Platnumz akiwa yupo South Africa kwa mzazi mwenzie. Hapa Diamond alienda kusherekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza Princess Tiffah. So utakumbuka Diamond na Zari wameachana siku nyingi tu. Pia Zari ana maisha yake na mpenzi wake, pia Diamond ana mpenzi wake na maisha yake. So Diamond Platnumz kukaribia kwa Zari sio mara ya kwanza au mara ya pili, ni mara ya tatu sasa. So kuna siku zilisambaa videos na picha mitandaoni akionekana Diamond Platnumz akiwa na mume wa Zari na Zari mwenyewe wakivibe pamoja, wakienjoy pamoja. Na kwa mara nyingine zilisambaa videos Diamond akionekana yupo na Zari, na kwa wakati huo ukumbuke Zari alikuwa na mume wake mwingine ambaye ni Shakib. Sasa video hizo kwa wakati huo zilileta utata kwa Shakib na Zari hadi kutishiana kuachana. Tuliona wengi baada ya kusambaa kwa video vile za Diamond na Zari tulidhani yawezekana wakawa wamerudiana, kozi hata mikao waliokuwa wamekaa ilikuwa mikao fulani hivi ya kimahaba. So raundi hii Shakib ambaye ni mume wa Zari ameonekana amekuwa mkali, mixa wivu ndani yake mara tu Diamond alivyoenda kusherekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wake Princess Tiffah. So unaambiwa Shakib alionekana kuwa na wivu, lakini Zari ameweza kumchana Shakib kwa kumwambia hivi: Diamond sio mshindani wako, hujiamini tu, tafuta mtu wa level yako, hunisaidii kitu, watu wengi wananitaka ila nimekuchagua wewe. Ya hao ni moja ya maneno ambayo alikuwa ameyaongea Zari, lakini hakuishia hapo, bado kuna maneno ambayo alikuwa anayaongea Zari the Boss Lady, ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz na wakabahatika kupata watoto wawili. So baada ya kuachana, kila mtu ana maisha yake ya vitu kama hivi hapo. Saa katika kumchana Shakib ambaye kwa wakati huu ni mume wa Zari, so Zari aliendelea kuongea kama hivi. Hebu msikilize kisha na wewe utashusha komenti yako. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi. Yeah.
Every fucking day proving myself to you. To you. Proving myself to you every day. Like, nigga, what do you bring on the table for me to be here out proving myself? What do you fucking bring on the table? But I was saying, you know, proving a point, no proving a point. Nah. Mm-hmm. But I don't think I'm for you. I am very secure and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people in your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me.